E bwana, kama we ni shabiki wa Diamond Platnumz, basi ngoja nikujuze kitu kuhusiana na ngoma ya Zuwena ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana Tanzania, lakini na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ngoma hii bwana inaendelea kutusua mipaka ya nje ya Tanzania, na kama tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz ametangaza kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa barani, mwaka wa kuweza kuachia ngoma, na kama kuna baadhi ya wasanii wenzake waliweza kumshindwa mwaka uliopita wa 2022, basi mwaka huu wa 2023 hawawezi kuweza kumshika kabisa, kwa sababu ametangaza kuweza kufanya vizuri zaidi. Na mwanzo tumeshaweza kuona mwanzo huu kabisa wa 2023 alifanyikiwa mwamba kuweza kuachia ngoma ya Yatapita, ambayo ngoma hiyo mwanzo wakati imeachiwa ilikuwa ni ngoma ya kawaida sana, watu wengi hawakuweza kuichukulia kivile kama vile ambavyo imekuwa sasa hivi, lakini kila baada ya masaa yanapozidi kwenda na siku zinavyozidi kusogea, ngoma ile imeshika nafasi kubwa sana, lakini imeweza kutusua pia katika miamini katika nchi mbalimbali za hapa Afrika kwa ujumla. Ukiangalia Nigeria inafanya vizuri, Kenya inafanya vizuri, Uganda, lakini pia nje ya Afrika pia ngoma hii inaendelea kufanya vizuri. Kwa mfano ukiangalia katika nchi za wenzetu kama vile Uarabuni, wanaifuatilia kwa ujumla namna ngoma hii inavyofanya vizuri, lakini hiyo ikawa sio case, na mpaka sasa hivi ukiangalia Yatapita ina takribani milioni 7 na kitu video yake, lakini hiyo sio case. Juzi ameweza kufanikiwa kuachia tena ngoma mbili double. Ngoma ya kwanza iliyofahamika kwa jina la Zuwena audio aliweza kuachia, lakini nyingine ilifanyika kwa jina la My Baby, ambayo tukaona kwa muda mchache Diamond Platnumz kama ile My Baby ilikuwa alikuja akaifuta katika akaunti yake ya YouTube ikawa haipo. Hatujajua kwamba ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz alikuwa anafanya kuhusiana na ngoma hiyo na vitu vingine kama hivyo, lakini this time around tunavyoongea ngoma ile imeweza kuachiwa rasmi katika ukurasa wake wa Diamond Platnumz wa YouTube. Unaweza ukaingia pale ukaandika My Baby ukaiona ngoma hiyo imeweza kuachiwa release na inaendelea kufanya vizuri sana. Lakini My Baby ilitangulizana na Zuwena, ambako Zuwena ilipokelewa kwa ukubwa sana, na nikimaanisha sana nafikiri wengi wao mnanielewa kwamba ngoma ile ilipokelewa kwa ukubwa sana na iliweza kusikilizwa na watu wengi. Ngoma hii bwana, naweza kasema kwamba imegonga hisia za watu wengi sana Tanzania na Afrika kwa ujumla, na namna ambavyo Diamond amefanya. Ukiangalia video yake ni kama movie fulani hivi alikuwa akitengeneza mwamba, lakini namna mashairi yaliyoko katika ngoma ile, jinsi hisia kali za watu walivyokuwa wamepokea ngoma ile, ameonekana mwamba kuweza kufanya vizuri na kusumbua pia East Africa kwa ujumla. Kabla tujaielezea ngoma hii, nikukumbushe tu kitu ambacho usichokijua kuhusiana na ngoma hii ya Zuwena. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz ngoma hii aliweza kuiandika ama kuichora katika daftari lake la kuweza kuandikia ngoma miaka 7 iliyopita. Sasa hivi ni 2023. Ukikompea miaka 7 hapo nyuma unaweza ukakuta kama kwenye 2015, 16 kama sikosei, kitu kama hicho. Kama nitakuwa nakosea basi unaweza ukanirekebisha. Kwa hiyo ngoma hii imeweza kuandaliwa tokea 2016, 17 hivi, kitu kama hicho. Ngoma hii imeweza kuandikwa ama kuchorwa, lakini ikawa imerekodiwa vizuri, ikawa imekaa tu ikuweza kuachiwa. Na mategemeo ya Diamond Platnumz alihisi kwamba yeye ngoma hii hata akiachia isingeweza kufanya vizuri sana, kwa sababu alikuwa akilenga soko la East Africa, lakini sio Tanzania tu kwa ujumla. Kwa hiyo akaona kwamba design fulani kama ngoma hii haikuwa vizuri, na aliplani kuweza kuiachia katika EP yake ya 4 First of All ambayo aliweza kuiachia na ilifanya vizuri, lakini mwisho wa siku akiangalia maudhui ya ngoma ile namna ilivyo na Babu Tale kwa ujumla na uongozi, wakaona kwamba hapana, hii ngoma haistahili kuwa katika 4, hii ngoma ni ya kawaida sana, kwa hiyo tusiweze kuiweka, pengine ngoma hii ikaweza kutuharibia soko. Kwa hiyo ikawa pia imechujwa tena kwa mara nyingine, ngoma ile ikawa imeendelea kubaki studio, ikawa wanasikiliza wao wenyewe na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwaka huu ulivyoanza, Diamond Platnumz baada ya kuachia Yatapita akasema sio mbaya, kwa sababu Yatapita imefanya vizuri, basi ngoja tuiachie na hii Zuwena iweze kwenda tu ikaendelee kufanya ikaendelee kutizamwa, kwa itakuwa ni kama zawadi kwa mashabiki.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz katika Zuwena aliweza kuvibadilisha ili mradi tu ikaende kufanya vizuri. Hivi unakumbuka ngoma fulani ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuiachia, ngoma ile ambayo ilifahamika kwa jina la I Miss You. Ngoma ile iliweza kuvuja, lakini ilitoka namna ambavyo ilivuja na official ambayo Diamond mwenyewe alivyoiachia ilikuwa tofauti. Kuna namna alibadilisha na video na vitu vingine kama hivyo, afu ngoma ile ikaja kufanya vizuri. Na ndivyo ambavyo aliweza kufanya kwa Zuwena. Aliweza kubadilisha baadhi ya mashairi na kuirekebisha, alafu mwisho wa siku kuitolea video alafu kuibariki kwamba iweze kufanya vizuri. Lakini kitu ambacho kimemstaajabisha mpaka hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe, Babu Tale, Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia na uongozi mzima wa WCB, ni vile ngoma hii ilivyopokelewa na mashabiki, ngoma hii ilivyokuwa kubwa mpaka sasa hivi. Ukiangalia video yake ina takribani milioni 4 hivi inaelekea, ina milioni 3,900,000 inaelekea kwenye milioni 4. Imetizamwa na watu wengi sana na kila mtu amefeel hisia zake kuhusiana na ngoma hii ya Zuwena, ambako ukichambua ngoma hii moja kwa moja, ngoma ya Zuwena ni ngoma ambayo inaonekana mfumo wake ni mfumo wa maisha ya kawaida ambayo si watu wengi katika mitaa yetu tunayoishi. Zuwena alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na mumewe, baadaye mumewe akaja akaumwa, lakini mume wa Zuwena ana mama yake ambaye ni kaka yake mama yake, ambaye huyo mama alifanikiwa kuzaa watoto wawili kwa mujibu wa video inavyoonekana, ambaye ni Diamond pamoja na huyo ambaye aliweza kufariki. Na huyo kaka alikuwa na mali, gari na vitu vingine vidogo vidogo. Alafu siku ambayo anakuja kufariki, mali zote zile aliweza kumrithisha mke wake ambaye ndo Zuwena mwenyewe. Alafu baadaye Zuwena akaja akabadilika tofauti na vile ambavyo alikuwa akiishi na mumewe hapo awali, swala ambalo lilimpelekea Diamond Platnumz hakupenda maisha yale, akaamua kwenda kushtaki kwenye kaburi la kaka yake namna ambavyo mke wake Zuwena anavyoishi kwa sasa hivi. Anawishi Diamond Platnumz anawishi kwamba kaka yake angelikuwa hai, akawa anamuona hata Zuwena namna anavyofanya. Fedha zile ambazo mumewe alizitafuta kwa shida, kwa namna tofauti ambayo aliweza kujitoa sana kuweza kutafuta fedha zile kuweza kujikimu na vitu vingine kama hivyo, akawa anazitumia vibaya, klabu, wanaume, mara leo huyu kesho yule, mara nguo za ajabu ajabu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond akaona sio kesi kwenda kushtaki kwa kaka yake ambaye alikuwa tayari ameshakufa, hivyo alienda kwenye kaburi, na maana mmemsikia akasema kwamba na imani unanisikia, akawa anaelezea namna ilivyokuwa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeweza kuteka hisia za watu wengi sana walioweza kuifuatilia, hususani mimi imekuwa ni ngoma yangu pendwa sana mpaka sasa hivi, huwa naifuatilia sana na napenda kuisikiliza na kuiangalia video yake kila inapoitwa leo. Na kiukweli ni kwamba kama kuna msanii yoyote wa nchini Tanzania lakini pia wa East Africa kwa ujumla aliwahi kumuudhi Diamond Platnumz kuhusiana na swala zima la kimziki, basi anapaswa kuweza kumfuata afu akamwambia bana bro, tufanyie amekwisha, kwa sababu balaa ambalo Diamond Platnumz ametangaza kuweza kulifanya mwaka huu limekuwa ni balaa zito sana. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribers unachelewa bro. Bonyeza neno subscribers iliyo chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutotokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na